Yes fans, mambo vipi? Mi naitwa Director Wezo. Kama hujanifollow pale Instagram, fanya kunifollow kwa jina la Director Wezo, TikTok hivyo Director Wezo, na pia YouTube unaweza kusubscribe, kucomment na kushare pia. Ila leo kwenye hii video nitakuelekeza namna kama mteja umempa designing fulani, labda umedesign tangazo alafu umemtumia, baada ya siku mbili siku nne anakutumia na kuambia naomba unirekebishie hapo ulipoandika kitu fulani, andika hivi, alafu unajikuta kwamba ile data we ushafuta, unafanyaje? Lakini ondoa shaka, ondoa shaka, Photoshop ina uwezo wa kutoa yale maneno ambayo uliandika na ukaandika maneno mengine pasipokuwa na data yake yoyote ile, kwa sababu ile data utakuwa tayari ushafuta, lakini mteja anakuambia nataka unirekebishie hapo ulipoandika neno hilo, nataka uandike kitu kingine. Utafanyaje? Acha leo nikuelekeze namna ya kufanya. Twende kwenye point. Cha kufanya, ili ni tangazo letu ambalo mimi nilidesign kwa mchungaji mmoja hivi anaitwa Pastor Mkinga. Sasa tufanye kitu kimoja. Hili ni tangazo, nadhani wote mnaliona, yaani halina data, layer zake hapa hamna, lishadesigniwa. Au kwa kuwaonyesha vizuri, acha tulitoe ili tuweke kabisa, tuchukue kabisa ili muone kwamba ninachosema ni sawa. Ili hapa data yake hamna, sawa. Tunalichukua tunaliweka kwenye Photoshop ambalo ni hili. Lakini sasa labda mchungaji anataka haya maneno yatoke, uandike maneno mengine, utafanyaje na haya maneno ya juu? Ukiangalia data hamna. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya. Sasa unachotakiwa kufanya, fanya kitu kimoja, bonyeza Control J, maanake unatengeneza layer nyingine. Hii unazima, unaiacha hii. Sasa cha kufanya wala usipate shida, ni kitu kidogo sana. Hizo ndo mbinu ambazo unabidi ujifunze kutoka kwangu kwa Director Wezo. Hapo unachotakiwa kufanya, unakuja hapa, sawa. Unakuja hapa kwenye hii ya kwanza hii, unakuja kuchora. Unakuja kuchora hapa hivi. Okay, unachora. Ukishamaliza kuchora, una click kushoto kwako, una click kushoto, unakuja hapa. Na click, alafu unakuja hapa. Okay, sawa, tuko wote pamoja. Unakuja click hapa, alafu unasema okay, tunasubiri. Photoshop itafanya kazi yake, itatoa haya maneno. Umeona? Sasa wewe sasa utakuwa na uwezo wa kuandika maneno mengine. Na hii pia ni hivyo hivyo, utakuja utachora kama hivyo, alafu utaklik vile vile kama kawaida. Hapa linakuwa imekaa hivyo, sawa. Okay. Hapa inakuwa hivi, lakini unaweza kusema, unaweza hii mistari tena imebaki na kuwaje tena hii? Wala ondoa shaka, wala usiwe na wasiwasi. Chora tena. Sawa, chora. Alafu una uwezo wa kufanya tena hivyo au kwa njia nyingine. Unaona, unaweza kufanya hivi au unaweza kufanya kitu kingine, unachora. Unaona hivi? Unakuja hapa. Sawa, hii hapa. Hii ina vitu vingi sana, unaweza kushikilia, unakutana na vitu vingi sana hapa. Lakini ni hii hapa. Unakuja unaishika, unaishusha kwa chini. Tayari. Ina maana hapa tayari kazi ushamaliza. Una uwezo sasa wa kuandika maneno mengine. Sijui umenielewa? Hapo una uwezo wa kuandika maneno mengine. Unaweza kuandika maneno mengine. Kwa mfano tu tuandike hapa Mungu mweza yote. Okay, umeandika hapa Mungu mweza yote, unayakuza. Nimeweka tu kama mfano hapa. Okay, fresh. Unaweza kubadilisha font unavyotaka wewe sasa, kwa sababu utakuwa pale tayari usharekebisha kile kitu ambacho mchungaji wako au ndugu yako au mteja wako alitaka ufanye, na inawezekana kama hivyo, kama nilivyokuonyesha, unaweza ukafanya hivyo na vitu vingine vikaendelea. Unaona, maana yake ukizima hapo unakutana na ile ya kwanza. Unaona, utakutana na ile ya kwanza ambayo tulitengeneza toka muda, data yake ikafutika, akakwambia rekebisha, utafuta kama nilivyofuta mimi hapa.
utaandika kitu kingine. Kama umependa hii video, comment hapa chini. Unaweza pia kudondosha comment yako yoyote, mimi nitapita nayo. Unaweza pia kama unatamani kujifunza kitu kwenye Photoshop ambacho uelewi, pia unaweza kushare na mimi. Mimi nitakuelekeza kile kitu ambacho nakijua. Kile kitu ambacho mimi nakijua nitashare na wewe. Kwa hiyo cha msingi wewe ni kusubscribe channel yangu, kushare, kucomment. Utakuwa umefanya jambo la maana sana. Pia kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu kwa ukiingia hapa kwenye YouTube moja kwa moja utakuta hapa kwenye bana hapa kuna namba yangu. Bana lenyewe ambalo ni hili hapa, namba yangu ni hapa, unaweza kunipigia na nikakuelekeza vitu vingine ambavyo wewe unatamani kuvifahamu. Asanteni sana, nawapenda sana.